Leo ni siku nyingine njema sana ambapo tutaanza na kipengele cha aina za injili ambazo tunaweza tukazifanya. Ashukuriwe Mungu, kimetoa hiki kipande Jumapili. Haleluya. Tulizungumza siku ile, kasema kuna injili unaweza ukafanya huku unakunywa na maji. Unaweka glasi ya maji hapo unakunywa maji, alafu unafanya uinjilisti. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haimaanishi tung'ang'ane na injili hiyo, lakini zipo utaziona. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi hapo ndo tutaanzia leo. Tusalimiane kwa kupungiana mikono namna hii. Haleluya. Amen. Kumbe tuko pamoja. Naomba nianze na aina za injili na ubora wake kwa sehemu mtaziona. Na aina ya kwanza inaitwa njia ya makabiliano ya moja kwa moja. Injili ya kukabili moja kwa moja, kumkabili mtu, kukabili kundi moja kwa moja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na hii injili mtu maarufu sana ambaye aliifanya na alisimama nayo, tunamwona mara nyingi sana kwenye Biblia, anaitwa Petro. Mwamba. Anaitwa Petro, mwamba wa Yesu. Anaitwa Kefa kwa jina jingine. Petro, Kefa ikimaanisha mwamba, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo njia ya makabiliano ya moja kwa moja hii, unamkabili mtu moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Na hiyo inahusisha kuwashirikisha watu kwa mazungumzo ya moja kwa moja. Unamkabili mtu kabisa moja kwa moja, unamwambia Bwana, nimekuja, nimekuletea habari njema. Umebeba na Biblia yako kubwa, na Biblia yangu pale ya Uzima Tele kubwa ile, zile kubwa umebeba, nishe kubeba nikawakabili watu fulani. Walivyoniona tu wakakaa kwenye kona, wakaacha ufundi, wakajua leo kuna mhukumu amekuja. Maana nilivyowaendea. Kwa hiyo wakawa wanaangalia ile Biblia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yani ni tangazo la moja kwa moja. Hili alifanya Petro, tunaona mwanzo kabisa pale kwenye kitabu cha Matendo ya Mtume, baada ya kujawa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kuzungumza lugha za hapa na pale. Wakati mataifa mbalimbali, wakati za mavuno, unajua hata mataifa walikuwa nao wanakwea waje wale sikukuu ya mavuno, wakaanza kusikia lugha zao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakaanza kusema hawa watu huenda wamelewa. Wakiwa katika kujiuliza maswali, anayeitwa Petro, mwamba wa Yesu, akasimama. Bwana asifiwe sana. Akaanza kuzungumza na wao, akawaambia, msizani kuwa watu hawa wamelewa. Ni habari ambazo zilinenwa toka kwa nabii Yoeli. Akakoti kifungu kile, akasema itakuwa siku za mwisho Mungu atamwaga roho wake juu ya wote wenye mwili. Akasema vijana kwa mabinti, kwa wababa, kwa wamama watatabiri, wengine wataona maono, wengine wataota ndoto. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akazungumza sasa aina ile ya injili ni injili ya moja kwa moja, na ndio ambayo mara nyingi sana tunaifanya hata sisi kanisani. Tunaweka mikutano, tunazungumza moja kwa moja na watu. Jamani, asifiwe sana Yesu. Jamani, haleluya. Inajumuisha matukio yote ya uinjilisti. Lakini pia hiyo hiyo injili ndio injili hiyo tunaenda ya ushuhudiaji, mlango kwa mlango. Unamkabili mtu, unamfuata nyumbani, kazini, mlango kwa mlango. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hiyo iko kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 14 mpaka 15, unaweza ukapita hapo. Ambapo kianzia mstari wa 14 anasema Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Bwana asifiwe sana. 15 anasema sivyo mnavyozani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Ukiendelea hapo, akaendelea kuzungumza sana, Na baadaye hawa watu inaonekana mioyo yao ikaguswa na ile injili, wakasema tufanyeje? Akasema tubuni. Tubuni mkabatizwe, tubuni mkabatizwe, nanyi mtaokoka, nanyi mtamrudia Yesu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndiyo injili ya kwanza ambayo tumeizungumza hapo. Ni injili ambayo Petro alikuwa anazungumza moja kwa moja na watu. Kwa unaweza ukaitumia injili hiyo, na kama kanisa tunaweza tukaitumia injili hiyo, na ni injili ambayo mara nyingi pia tunafanyaje? Tunaitumia. Yaani tunawakabili watu moja kwa moja, unamwambia uso kwa uso habari za Yesu, unamweleza, unamwambia hiki kitu Bwana kiko hivi, wewe Bwana kiuhalisia uko dhambini, inabidi ugeuke. Jamani, Bwana asifiwe sana. Injili ya pili